Nimeshafanya comedy ya misemo ikaenda nikatrendi. Nishafanya comedy za nini vikaenda. Nilichokubakia sasa hivi ni kupunguza kazi. Nifanye comedy hata nisiongee.
Uonekane tu.
Yaani mimi nakuwa naonekana tu watu comment kibao, yani na trend, yani hivyo tu. Kwa hiyo nikawaza nini na ingo gani hapa, nikapiga mahesabu nikaona tena hicho kitu inabidi sio cha bongo bongo tu. Yaani hiyo ni worldwide. Kwa hiyo nikafikiri nikasema kuna muonekano naweza nikauweka ukaleta kitu. Watu washaanza mimi na rasta. Hapa cha kufanya nikapiga mahesabu nikaona yule dogo ana trend, anaongelewa sana. Yaani amekuwa kama ni story, ushanielewa? Nikasema hapa nikipita na muonekano ule dogo, alafu nikawa naweka mieusho fulani, itakuwa kitu.
Itakuwa kitu.
Kwa hiyo nikaenda kwanza mara kwanza kama nakumbuka ni post picha, sio nywele hizi. Nilikuwa zingine kabisa za mieusho. Pale nilikuwa najaribu kucheza na watu sasa hapa.
Wataipokeaje?
Niweke za mieusho nione reaction yao. Nikaweka hivyo akaipokea, nikasema hapa ndo naiweka ya mimi sasa yenyewe.
Yenyewe sasa.
Ndio nikaweka nikaendelea. Kwa hiyo labda cha kusema tu ni kwamba mimi sasa hivi nilipofikia sitaki kuchekesha tu. Mimi nataka kutengeneza vitu ambavyo vitaenda vitaniletea deals. Kwa sababu ukichekesha kuna mtu mwingine yeye anataka mtu ambaye anaongelewa, mtu ambaye ameenda, mtu ana engagement, hataki mtu anayechekesha tu. Kuna watu wengine biashara zao ni za serious. Sio lazima wachekeshe, wanataka tu engagement, mtu ambaye anafuatiliwa, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nishatoka kwenye level ya kuchekesha tu, sasa hivi niko kwenye ubunifu. Kwa hiyo hapa mtakutana na mengi tu.
Na mengi sana.
Kibongo bongo nisikufiche, mimi nishafanya vitu vikubwa vingi sana. Nimetrend mara zaidi ya mara 5 sijui. Nilikujaga na ubasi ka trend sana.
Sure.
Nikatoka hapo nikaja na msemo mmoja tu vina muda basi.
Vina muda basi.
Nika trend sana. Nikatoka hapo nikaja na mahusiano. Yaka trend sana. Nimetoka hapo nikaja na uyamili. Nimetrend sana.
Trend sana.
Kwa hiyo kibongo bongo mimi nishafikia stage hata unishushe kijiji gani, watu wananijua, watu wananifuatilia, wananikubali.
Wanakujua,
Kwa hiyo sasa hivi ninachokitaka mimi nataka nianze kutafuta na soko la international.
Okay.
International huwezi kuniambia eti mimi najua kuongea Kispain kwamba Kiingereza changu ni noma sana eti watu mpaka waje nifuatilie, no. Ninachokifanya sasa hivi nimeweka muonekano kwa sababu nimetarget kwenda kimataifa. Nataka niende kwenye mataifa mbalimbali. Najua mimi nikitua hata South Africa hapa hivi watu wanaona Yamali sio Yamali. Kwa hiyo tayari inakuwa kama ni kitu fulani ambacho kinavutia. Mimi natolea mfano hata Mamikocheni kuna baadhi ya wazungu Waarabu wanakujaga labda unajua ile Zanzibar. Mimi wanakutana nao wanasimama kabisa. Yamali.
Yamali,
Yeah. How yeah. Can you take picture? Can you take a picture?
Can you.
Tunapiga picha. Kwa hiyo ile kitu mtu anaweza kuona kama ni kichekesho, sio unaelewa? Kwa mimi nimetarget mbali sana. Mimi nikishaanza kwenda kimataifa vitu vikaanza kuondoka hivi, ndio mtu anaanza kugundua, kumbe alikuwa anamaanisha hivi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajui anamaanisha nini, anaweza kawa anafahamu masiara, tunatumia magharama yangu nini vitu kama hivyo. Ila mimi najua ninachokifanya. Nitakapoanza kwenda tour za mataifa, ndio watu watajua huyu alikuwa anamaanisha hiki kitu.
Watu wataelewa.
Yes.
Ubunifu mkubwa sana na high level ya kufikiria.
Yeah, for real.